Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho moja kati ya wasemaji wakubwa tu katika media hizi tofauti tofauti. Tunamfahamu kabisa huyu hapa amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao kwanza kabisa ni supporter mkubwa kabisa wa Ali Kiba pamoja na Harmonize, lakini sana sana tumemuona akiwa yuko nyuma zaidi ya Harmonize, yani yuko karibu na kuzungumzia mambo mengi au kumsupport kwa hali ya juu, kama vile anamchukulia Harmonize kama inspiration au icon kwa vijana wengi hapa Bongo. Lakini pia vile vile ni kwamba amekuwa akisupport moves ambazo anafanya Harmonize kwa muda mrefu na amekuwa maarufu kwa kukandia au kukosoa maovu ambayo yanafanyika na timu ya Wasafi kwa ujumla. Huyu hapa si mwingine bali yeye mwenyewe anajiita DC wa Insta, ambapo anafahamika kwa jina la MWIJAKU. Sasa MWIJAKU bwana, ni kwamba hivi karibuni bwana alikuwa akifanya press conference hivi karibuni, na katika press hiyo bwana MWIJAKU alikuwa anazungumzia baadhi ya bidhaa fulani hivi. Kuna vitu fulani hivi MWIJAKU sasa hivi amekuwa associated navyo. Ni kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na inspiration, wamekuwa inspirational sana, na maanisha kwamba MWIJAKU amekuwa ni mtu ambaye ana ile wanaita ana uwezo ni wa uhamasishaji mkubwa, yani ni mhamasishaji mkubwa sana. So kitu ambacho amekifanya bwana MWIJAKU ni kwamba amemzungumzia vizuri kwanza Harmonize, na pia vile vile amedondosha sifa moja kubwa sana kwa Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho amekifanya. Sorry, hiyo ni ngoma ya Harmonize. So kitu ambacho bwana MWIJAKU kwanza kabisa kuhusiana na ngoma ambayo ameitoa Harmonize hivi karibuni ni kwamba bwana MWIJAKU ameposti, ameandika kwamba nawakumbusha tu Tanzania tumejaliwa upendo na furaha kupitia mziki huu mzuri wenye ujazo wa mashairi pendwa yenye kukizi haja katika fikra za ujazo wa ubongo wetu. Ameandika hivyo MWIJAKU, kisha akasema kwamba linki ipo kwenye bio yangu hapo juu, tunazidi kuandika historia Tanzania kwa sasa. Hapo juu ndio kila kitu kutoka Konde Gang chini ya CEO Harmonize TZ. So hayo ni kwamba Harmonize, sorry, MWIJAKU ameonyesha mapenzi yake kwa Harmonize kiasi kwamba jinsi gani anavyomsupport mpaka katika linki yake pale juu, katika linki ya kwenye bio yake ya Instagram ameweka linki ya ngoma ya MWIJAKU, ya Harmonize, sorry. So MWIJAKU anamsupport Harmonize kiasi kwamba katika linki, katika bio ameweka linki ya wimbo mpya kabisa wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Manga Kiwe Remix. Lakini kitu ambacho sana sana ninachotaka kusema ni kwamba wakati MWIJAKU amepata nafasi, wakati amefanya press conference jijini Dar es Salaam, ni kwamba amezungumza mambo mengi sana, lakini pia vile vile aliomba atumie nafasi ile aliyoipata pale katika ile press conference kwa ajili ya kuzungumzia kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wana mashaka mashaka nacho. Tunafahamu kabisa kwamba kwa muda mrefu sana kashfa zilikuwa ni nyingi sana kwa Harmonize kuhusiana na kwamba alikuwa kama vile ameyumba kiuchumi kutokana na madeni ambayo alikuwa, kutokana na deni kubwa ambalo alikuwa amelilipa kule Wasafi wakati anataka kujitoa, na ikafanya auze baadhi ya mali ambazo alizokuwa nazo na ikiwemo nyumba ambazo alikuwa akijenga. Sasa Harmonize akawa anakaa pale Konde Gang Headquarters, ambapo watu wakasema kwamba inakuwaje msanii anakaa sehemu ambapo anafanyia kazi, yani ofisi na studio, na yeye mwenyewe analala humo humo. So watu wakawa wanaanza kumzungumzia vibaya sana kuhusiana na hiyo issue, watu wakawa wanasema kwamba Harmonize analala studio. Lakini baada ya hayo yote kupita, hiyo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni phase. Ukiwa kama mtu ambaye unapambana kama kijana, vitu kama hivi unakutana navyo, na ni moja kati ya vitu ambavyo hata Professor J, nguli wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, alishawahi kuvipoint out kwamba Harmonize ni inspiration sana kwa vijana, kwa sababu amepitia mambo mengi, lakini bado anazidi kupambana na bado yuko pale anazidi kufanya vizuri, kwamba ukiachana na swala zima la kurudi nyuma kiuchumi kutokana na lile deni, lakini pia vile vile Harmonize amekuwa inspiration akiwa ameshafanya misaada mingi sana kwa watu wengi, amegawa sana pesa live, yani hand to hand, yani anakupa pesa uso kwa uso. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, pia Harmonize ameonekana akiwasaidia vijana wengi katika tasnia ya muziki, japokuwa yeye mwenyewe bado hajajijenga vizuri, lakini bado ana moyo wa kusaidia watu wengine. Ukiachana na hilo, pia vile vile Harmonize amekutana na vikwazo vingi mpaka picha zake za utupu zimesambaa mitandaoni, watu wakafikiria kama vile jamaa atashuka, lakini bado anazidi kufanya vizuri.
Sasa hivi karibuni ni kwamba bwana, kulikuwa kuna mjengo ambao unaonekana huko Salasala, bonge moja la mjengo linakwenda kwa thamani ya shilingi bilioni 1.5. Bwana, bilioni 1.5. Mjengo huo huko kule Salasala unafanana kabisa na mjengo ambao anaishi Diamond Platnumz Mbezi Beach, na inasemekana kwamba mmiliki wa ile nyumba ya Mbezi Beach ambayo anaishi Diamond Platnumz ndio huyo huyo anamiliki mjengo ule. Sasa basi ni kwamba Diamond ule mjengo ambao alikuwa anakaa pale ulikuwa unatakiwa kuuzwa, lakini Diamond watu wakawa wanampigia kelele kama yeye ana pesa kweli, kama the way anavyosema, anunue ule mjengo ambao pia thamani yake ni hiyo hiyo bilioni 1.5, yani bilioni 1.5. Sasa Diamond bwana hakufanya hivyo na bado amepanga pale Mbezi. Sasa watu wengi sana wakawa wanamsema Diamond vibaya, lakini still Harmonize yeye hajaongea sana, amefanya kweli. Sasa ni kwamba huo mjengo ambao mwingine ambao unafanana na ule wa Diamond ambao uko kule Salasala, Harmonize bwana aliposti kwamba ameamua ahamie pale. Watu wakazania kwamba amepanga. Kuna siku akaandika kwamba tuheshimiane, sijapanga. Mimi sio mpangaji. Sasa watu wakawa hawajaelewa vizuri kwamba alikuwa anamaanisha nini, na hiyo update nilikuletea hapa hapa. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu utakuwa unajua kabisa nini nazungumzia. Sasa ule mjengo bwana ni kwamba Harmonize ameununua kwa gharama hiyo ya bilioni 1.5, bilioni 1.5 za Kitanzania. Harmonize amezitoa cash akiwa kama msanii kutoka mfukoni kwake na kununua mjengo ule. Kwa hiyo sasa hivi bwana Harmonize ana mjengo wake huko Salasala, una thamani hiyo ya bilioni 1.5, na mwenyewe anauita Konde Village. Na pale pia vile vile pale Mbezi ana ofisi na studio iko pale ambayo ndo Konde Gang Headquarters, yani Konde Gang HQ. Kwa hiyo sasa hivi halali tena pale, analala kwenye mjengo wake kule Salasala. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na Mwijaku bwana ameprove hiyo issue baada ya kupata hiyo press conference, na akalizungumzia vizuri tu kwamba hilo swala, maana watu wengi sana walikuwa hawaamini amini au hawaelewi elewi. Sasa H Baba amepost hiyo video afa akaandika kwamba bwana kimeumana, niliwaambia mkanibishia. Haya, Mwijaku kamaliza, mimi mtaniona naenda kuchafua maji tu, wenzangu mshaelewa, poleni, ni mwendo wa jioni na leo tuna jambo letu saa 1. Hapa alikuwa anazungumzia ngoma ya Mangakiwe kutoka. So ukiachana hilo basi ni kwamba Mwijaku alisikika akisema hivi. Hebu msikilize kidogo hapa Mwijaku, alafu tusome baadhi ya comment ambazo watu wamezungumza baada ya habari hizo kusambazwa official kabisa na msemaji wa Konde Gang Mwijaku.
Nafasi hii kwanza kumpongeza Harmonize, na nyinyi waambie waandishi wa habari, anzeni kumpongeza Harmonize, ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kununua nyumba kwa pesa yake kutoka mfukoni, bilioni 1.5, gorofa kubwa iko Salasala. Tumpigie makofi na tumpongeze. Pigeni makofi. Kiukweli kwa hilo naomba nimpongeze sana. Nyumba iko Salasala, nyumba ya gorofa moja, ni nyumba kubwa, ina swimming pool.
Yeah, so hawa ndo mambo ambayo amezungumza Mwijaku. So Mwijaku bwana ameamua aweke mambo wazi, mambo hadharani kwamba ule mjengo ambao watu walikuwa kama vile wana sita sita, basi wajue tu kwamba mjengo bwana ni wa mtu mzima Harmonize, na pale hajapanga bali amenunua kwa thamani hiyo iliyotajwa ya bilioni 1.5. So hicho ndo kitu ambacho kimefanyika. So Harmonize amekuwa akimake moves, Diamond huko kanunua mgari, yeye amenunua mjengo. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.